우리 인생은 마치 여행하는 것과도 같죠.
Maisha yetu jamani ni kama mtu anayesafiri, ni kama msafiri, si ndio?
우리가 모시에서 키고마를 가려면은 잘 보아야 될 게 뭐냐면은 이 우바오와 무엘레케오를 잘 봐야 되겠죠.
Kama unatoka Moshi kwenda Kigoma na ni mara yako ya kwanza, basi lazima uangalie vile vibao vinavyokupa mwongozo wa mwelekeo vizuri, si ndio?
먼저는 아루샤를 가야 되겠죠.
Jambo la kwanza lazima ufike Arusha kwanza.
아루샤에서 길을 잘못 들면 나이로비로 갈 수 있어요.
Pale Arusha ukikosea njia pale unaweza kujikuta huko Nairobi.
아루샤에서
Pale Arusha
싱기다 쪽으로 가야 됩니다.
lazima uelekee Singida.
그리고 싱기다에서 요 우바와 무엘레케오를 잘 보고
Alafu pale Singida uangalie vizuri ule ubao, lile bango la mwelekeo vizuri,
도도마 쪽으로 가야 돼요.
uelekee Dodoma.
도도마 쪽으로 가다 보면은 또 장션이 나오거든요.
Ukienda Dodoma utakutana na junction njia panda.
거기서 타보라로 가야 돼.
Kule inabidi uelekee Tabora.
그리고 타보라에서 또 이 우바오와 무엘레케오를 잘 봐야 돼요.
Alafu kule Tabora lazima uangalie ubao mwelekeo vizuri pale Tabora.
거기서 키고마 쪽으로 이렇게 가야 되겠죠.
Sasa pale lazima uelekee uelekeo wa Kigoma, sivyo?
Bwana Yesu asifiwe. 하나님의 말씀으로 우리가 이 땅에서 어떻게 하나님의 나라를 누리고 우리의 미션을 이룰 것인가 하는 것을 우바오와 무엘레케오처럼 이렇게 다 보여주고 있다 이 말입니다.
Neno la Mungu kwetu ni kama ubao wa mwelekeo, linatuonyesha sisi tutaishi kwa kupata baraka za namna gani na kutimiza misheni gani tunapoishi hapo ulimwenguni.
우리가 뭐 열심히 할 필요도 없고 걱정할 필요도 없어요.
Hatuhitaji kufanya kwa bidii wala hatuhitaji kuogopa. Kwa nini?
왜냐하면은 하나님의 성령이 우리 안에 우리와 함께 계십니다.
Roho Mtakatifu wa Mungu yuko ndani yetu, yuko pamoja nasi.
그리고 우리를 인도해 주십니다.
Alafu anatuongoza sisi, hutuongoza sisi.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 여러분들이 예배를 잘 드리면 되는 거예요.
Jambo la msingi kwako wewe ni kuabudu ibada vizuri tu, basi inatosha.
예배 때 주시는 말씀을 붙잡고 이제 기도하면은 하나님 인도해 주시죠.
Ukikamata neno la Mungu ukaomba kwa neno la Mungu, Mungu atakuongoza, si ndio?
축복의 여정을 위해서 하나님께서 우리에게 가장 먼저 보여주시는 이 사인보드가 있는데 그게 바로
Kuna ubao mwelekeo wa kwanza ambao unatuongoza sisi kwenye safari ya baraka. Huo ni ubao gani wa kwanza kabisa?
갈보리산입니다.
Ni mlima Kalvari, kuelekea mlima Kalvari.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 우리를 먼저 갈보리산으로 이렇게 인도하신다는 말입니다.
Mungu anatuongoza sisi kwanza kuelekea mlima Kalvari.
그 말씀이 오늘 우리가 읽은 사도행전 1장 1절에 기록이 되어 있죠.
Na maandiko ya leo tuliyosoma Matendo 1:1-8 yameeleza kitu hichi.
이 갈보리산 사건은 예수님이 다 이루었다 이런 메시지를 주셨습니다.
Katika tukio hili la mlima Kalvari, Yesu alitupa ujumbe na message inayosema imekwisha.
우리의 모든 문제가 다 끝났다.
Maana yake ni nini? Matatizo yetu yote yamekwisha.
그래서 원래 인간이 있잖아요.
Yuko mwanadamu wa kwanza wa awali.
우리 인간에게만 하나님이 영혼을 주신 거예요.
Mungu alitupa sisi wanadamu peke yake roho.
짐승은 영혼이 없습니다.
Wanyama jamani hawana roho.
그래서 여기 예배 드릴 필요가 없어요.
Ndio maana wale hawahitaji kuja hapa kuabudu.
하나님 사람에게만 영혼을 주시고 하나님과 함께 살도록 창조했습니다.
Mungu alimpa mwanadamu peke yake roho na akamuumba aweze kuwa pamoja na Mungu, yeye tu mwanadamu peke yake.
그때 우리 인간은 가장 행복하죠.
Wakati ule mwanadamu anakuwa na furaha zaidi kuliko wakati mwingine wowote.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 이 행복한 사람이 결혼을 해야 진짜 행복한 거예요.
Bwana anasema mwenye furaha akifunga ndoa anakuwa na furaha ya kweli.
이 행복한 사람이 부자가 돼야 진짜 행복하겠죠.
Mwenye furaha akiwa tajiri anakuwa na furaha ya kweli halisia.
이 행복을 찾은 사람이 교사가 돼야 되는 거예요.
Mtu ambaye ameitafuta na amepata hii furaha ya kweli, mara baada ya hapo awe mwalimu.
진짜 이 행복한 사람이 축구 선수가 돼야 진짜 행복하겠죠.
Kweli mtu mwenye furaha hii mara baada ya kuwa na furaha akiwa mchezaji wa mpira wa miguu, kweli atakuwa mwenye furaha halisia.
이 진짜 하나님을 만나서 행복한 사람이 목사가 돼야 돼요.
Sisi ambao tumekutana na Mungu tukiwa wenye furaha, mara baada ya hapo tuwe wachungaji, tuwe wamishonari.
선교사가 돼야 돼요. 그런데 우리 인간에게 문제가 생겼잖아요.
Lakini kwetu sisi wanadamu matatizo yakatokea.
어떤 문제가 생겼습니까?
Matatizo gani yanamkuta mwanadamu?
영적인 죽음이 오게 된 거예요.
Kifo cha kiroho kinamkuta mwanadamu.
육신은 살아있는데
Ingawa mwili wa mwanadamu unaishi,
영이신 하나님과 함께 해야 되는데 이게 끊어져 버린 거예요.
hii roho ambayo iliumbwa ikiwa pamoja na Mungu ikatengana na Mungu siku moja.
왜 그렇습니까?
Kwa nini mambo yalitokea hivyo?
죄를 범하게 된 거예요.
Mwanadamu alitenda dhambi, ndiyo maana.
왜 죄를 범했습니까?
Kwa nini alitenda dhambi?
눈에 보이지 않는 이 사단에게 속은 거예요.
Alidanganywa na shetani ambaye haonekaniki kwa macho.
그래서 모든 사람에게 이제 문제가 오게 되었죠.
Ndio maana matatizo yote yakamkuta mwanadamu.
그걸 보고 불신자 6가지 상태라고 해요.
Kilicho tunaita hali sita za wasioamini.
어떤 문제가 옵니까?
Matatizo gani yalimkuta mwanadamu?
이 영적으로 소속이 사단에게 사로잡힌 거예요.
Umiliki wa mwanadamu kiroho ukawa chini ya shetani.
그래서 예수님은 마귀 자녀라고 이야기하고 있죠.
Ndio maana Yesu anawaambia wale ninyi ni watoto wa Ibilisi.
그 영혼이 태어나면서부터 사단에게 소속이 된 거예요. 이게
Tangu kuzaliwa ile roho ya mtu iko chini ya umiliki wa shetani, imekamatwa na shetani.
사단에게 잡힌 거야. 그러니까 그 영적 상태가 어떻습니까?
Ndio maana ile hali ya kiroho ya yule mtu ikoje sasa?
우상숭배를 할 수밖에 없는 거예요.
Hana budi bali kuabudu sanamu yule mtu.
사단에게 속아서 하나님을 못 만나니까 다른 하나님이 있는 거예요. 이게 다른 신이.
Amedanganywa na shetani kwa sababu hawezi kukutana na Mungu, anajikuta ana miungu mingine, ana Mungu mwingine pembeni.
그러니까 내가 하나님보다 더 좋아하고 하나님 대신에 섬기는 게 있단 말이에요.
Kuna kitu ambacho mwanadamu aidha anakipenda au anakiabudu badala ya Mungu kwenye nafasi ya Mungu.
그걸 다 하고 있다니까요.
Watu wote wanafanya hivyo,
우상을 섬기고 있단 말이에요.
wanaabudu sanamu. Kama ni hivyo basi, nini kinafuata?
그러면은 어떤 문제가 오느냐? 정신 문제가 오게 되는 거예요.
Matatizo ya kiakili yanakuja,
그러면서 이제 육신 문제가 오게 되죠.
matatizo ya kimwili yanafuata,
그리고 내세의 문제가 오게 됩니다.
alafu matatizo mara baada ya kifo kwa mwanadamu yanafuata.
사람이 죽고 나면은 끝나는 게 아니에요.
Jamani, mwanadamu akifa sio mwisho wake.
우리 육신은 흙으로 만들어져서 흙으로 돌아간다고 말씀하고 있잖아요.
Neno la Mungu linasema miili yetu imeumbwa kwa udongo, itarudi udongoni, mavumbini.
근데 우리의 영혼은 흙으로 만들어진 게 아니에요.
Lakini roho zetu hazijaumbwa kwa udongo, kwa mavumbi.
근데 있습니다.
Lakini zipo roho jamani, roho zetu zipo kweli.
있습니다. 맞잖아요. 눈에 안 보인다고 없는 게 아닙니다.
Sio kwamba eti kwa sababu havionekani kwa macho basi eti ndio havipo. Hapana, zipo.
맞죠?
Si kweli jamani?
거의 뭐 중요한 거는 잘 눈에 안 보여요.
Asilimia kubwa ya vitu ambavyo ni vya muhimu huwa havionekaniki kwa macho.
심판을 받게 되고
Atapata hukumu mwanadamu.
여기서 끝나는 게 아니고 자녀에게 계속 이 문제가 대물림이 되어지는 거죠.
Lakini mambo hayataishia hapa, itakwenda kurithiwa kwa watoto wake na vizazi vyake yule mtu vinavyokuja.
그래서 하나님이 해결책을 주셨습니다.
Kwa hiyo Mungu akatupa suluhisho.
사람들은 종교로, 철학으로, 선행으로 여기서 빠져나오려고 하지만 그걸로는 안 되는 거예요.
Ingawa watu wanajaribu kutoka kwenye hali kupitia dini, kupitia filosofia na matendo mema, haiwezekaniki.
하나님께서 길을 열어주셨어요.
Mungu mwenyewe akatufungulia njia.
어떤 길을 열어주셨습니까?
Alitufungulia njia ya namna gani?
우리가 도저히 해결할 수 없는 이 근본 문제를 해결하는 길을 열어주셨다.
Atufungulia njia kutatua matatizo ya asili ambayo kamwe sisi tusingeweza kuyatatua.
이 모든 문제가 이 근본 문제 때문에 오게 된 거거든요.
Haya matatizo yote yamesababishwa na matatizo ya asili.
요게 해결 안 되고 뭐 아무리 다른 거 해봤자 이 해결이 안 되는 거예요. 이게.
Bila haya kusuluhishwa, hata ufanye nini, utumie namna gani, hayataweza kuisha.
하나님이 직접 해결책을 주셨는데요.
Mungu akatupa yeye mwenyewe moja kwa moja suluhisho.
창세기 3장 15절에 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 상하게 할 것이다.
Mwanzo 3:15, uzao mwanamke atakuja atakiponda kichwa cha nyoka.
그래서 그 당시에 요거 깨달은 사람은 다 축복을 받았다니까.
Ndio maana wakati ule waliogundua hili andiko wote walipata baraka.
예수님이 아직 오지 않았는데, 여자의 후손이 아직 안 왔는데
Yesu alikuwa bado hajaja, uzao mwanamke alikuwa bado hajaja ulimwenguni wakati ule.
믿음으로.
Kwa imani
Bwana asifiwe. 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 구원을 받았나니 그 믿음이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라, 이렇게 말씀하고 있습니다.
mmepata wokovu kwa neema itokanayo na imani, lakini hata hiyo imani haijaanzia kwenu, ni kipawa cha Mungu, ni zawadi ya Mungu kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. 믿음을 주신 거예요.
Ametupa imani.
그래서 아벨은 믿음의 사람이었어요.
Habili alikuwa ni mtu wa imani,
그런데 가인은 이게 안 믿어진 거야.
lakini Kaini hakuweza kuamini kitu hichi.
그리고 dhabihu ya kuteketeza, 희생제물, 희생제사를 드리라.
Na pia akawaambia fanyeni ibada za dhabihu za kuteketeza.
이스라엘 백성들이 이 언약을 놓쳐버리고 400년 동안 애굽의 노예가 되었을 때 말입니다.
Ni wakati wana Israeli walipoteza ile agano, wamekuwa watumwa kule Misri miaka 400 hivi.
그때 하나님께서 모세를 통해서 열심히 무기를 만들어 가지고 막 싸우라 이렇게 안 했다니까.
Wakati ule Mungu hakumwambia Musa tengeneza silaha kwa bidii alafu pambana kwa silaha zako. Mungu hakumwambia hivyo Musa.
축구를 열심히 해가지고 축구로 이기라 이렇게 안 했다니까.
Mungu hakumwambia Musa cheza mpira kwa bidii mpaka ushinde. Mungu hakumwambia hivyo Musa.
너희는 희생제사를 드려라.
Aliwaambia toeni dhabihu ya kuteketeza, fanyeni dhabihu ya kuteketezwa, dhabihu ya damu.
피제사. 그리스도입니다.
Kristo huyu anaelezwa.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 유월절 어린 양의 그 예수 그리스도 그 피를 바르고 그걸 믿은 사람은 애굽에서 다 빠져나올 수 있었던 거예요.
Kwa wale walioamini juu ya habari ya damu ya mwana kondoo wa Pasaka, wakapaka ile damu kwenye mimo ya milango yao, waliweza kutoka Misri ile siku.
그래서 이스라엘 백성들이 가나안 땅으로 들어가게 되어지.
Ndio maana wana Israeli wanaondoka kuelekea Kanaani Mungu kupitia Nabii Isaya.
그래서 이사야 선지자가 뭐라 그랬냐?
Nabii Isaya sasa anasemaje?
Tazama bikira atachukua mimba atazaa mwana ataitwa Immanueli.
Amen.
할렐루야. 여자의 후손, dhabihu ya kuteketeza, damu, Bwana Yesu asifiwe.
Uzao mwanamke, dhabihu ya kuteketezwa, damu,
임마누엘,
Emmanuel,
왕, 뱀의 머리를, 사단의 머리를 깨는 왕,
mfalme atakiponda kichwa cha nyoka cha shetani, mfalme
우리의 모든 죄를 씻어주시는 제사장,
kuhani ambaye atusafisha dhambi zetu sisi zote,
하나님을 만나게 하는 선지자,
nabii ambaye atatukutanisha sisi na Mungu,
메시아 그리스도가 오실 것이다.
Masihi yani Kristo atakuja siku moja duniani.
Bwana Yesu asifiwe. 구약 성경은 이 그리스도가 와서 어떤 모습으로 올 것이다.
Agano la Kale limeeleza huyu Kristo atakapokuja atakuja kwa taswira gani?
처녀의 몸에
Kama mwili wa bikira, kupitia mwili wa bikira.
어디에 태어날 것이다.
Atazaliwa wapi?
어떤 일을 할 것이다.
Atafanya kazi gani?
그리고 어떻게 죽을 것이다.
Alafu atakufa kufaje?
그런데 그는 하나님이기 때문에 부활할 것이다.
Lakini kwa sababu yeye ni Mungu, lazima atafufuka.
그리고 승천할 것이다.
Alafu atapaa kwenda mbinguni.
그리고 눈에 보이지 않게 성령으로 역사할 것이다.
Alafu atafanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu bila kuonekanika kwa macho.
그 성경대로 이 땅에 딱 태어나고 그 십자가에 죽으시고 부활을, 이분이 그리스도라.
Kwa aliyezaliwa kibibilia namna ile akafa na kufufuka, huyu mtu ndiye Kristo.
그분이 예수라.
Jina lake huyu mtu aliitwa Yesu.
저 브라질 내셔널팀 축구선수 예수스 있더라고 내가 봤거든.
Kule Brazil, timu ya taifa, kuna mchezaji wa mpira anaitwa Jesus.
맞죠? 예수스. 그 그리스도가 아니야. 이름은 예수인데.
Yule sio Kristo, jina lake tu ni Yesu, sio Kristo yule.
Bwana asifiwe.
그때 여기에 우리 그 아는 사람 예수 킴 왔잖아.
Wakati ule alikuja mtu ambaye tunamfahamu na namfahamu pia, anaitwa Yesu Kim.
이름은 예수인데 그리스도가 아니야.
Jina lake ni Yesu, lakini huyu sio Kristo.
그리스도는 성경대로 태어나시고 성경대로 죽으시고 성경대로 부활하셔야 되는 거예요.
Huyu Kristo lazima azaliwe kibiblia, afe kibiblia na afufuke kibiblia.
성경대로 역사하셔야 되는 거예요.
Lazima afanye kazi kibiblia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. 사람들이 나를 누구라느냐?
Watu hunena mimi kuwa ni nani? Akawauliza.
너희는 나를 누구라느냐?
Na ninyi je, mwanena mimi kuwa ni nani? Akawauliza.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 할렐루야. 예. 십자가에서 진짜 그리스도가 맞다는 것을 죽으심과 부활로 증명해 주신 거예요.
Kwa tukio la pale Mlima Kalvari inathibitisha kwamba yeye kweli ni Kristo kwa kufa kwake na kufufuka kwake.
무엇 때문에?
Kwa sababu gani?
이게 드러난 문제고 진짜 이게 드러날 수밖에 없는 근본 문제가 요거란 말이에요.
Matatizo haya ya juu ni matatizo ya asili ambayo kwa haya mengine ya kimwili hayana budi bali kutokea.
할렐루야. 우리의 생명을 구원하기 위해서 십자가에 죽으셨다 이 말이요.
Kwa ajili ya kuokoa uzima wetu alikufa pale msalabani.
그 어떤 것으로도 해결할 수 없는 하나님을 떠나고 죄와 사단의 이 권세를 깨뜨려 버리시다 이 말이요.
Alivunja mamlaka ambayo namna nyingine yote tusingeweza kusuluhisha tatizo la kuachana na Mungu, dhambi, asili na kuwa mtoto wa Ibilisi.
나를 구원해 주시기 위해서.
Kwa ajili ya kuniokoa mimi.
할렐루야. 이 사피리를 하나님이 먼저 우리에게 하게 하신다 이 말이야.
Mungu ataruhusu kwa sisi tuwe na hii safari ya kwenda namna hiyo kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 ubao wa mwelekeo ya kwanza ni Mountain Calvary.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 여러분들 문제 있습니까?
Mna matatizo?
뭐 어려움 있습니까?
Mna magumu?
위기 있습니까?
Mna hatari?
하나님이 이렇게 인도하시려고.
Mungu atakuongoza namna hiyo kuja huku.
안 그러면 일로 안 오거든.
Vinginevyo hutaweza kuja huku.
Bwana asifiwe. 제가 과거를 돌아보니까 그렇더라고.
Mimi nimeangalia maisha yangu ya nyuma, nimegundua ndivyo ilivyo.
제가 막 이 문제 많았거든요.
Nilikuwa ni mtu mwenye matatizo mengi mimi zamani.
우리 집에도 문제 많았거든요.
Hata nyumbani kwetu kulikuwa kuna matatizo mengi sana.
이렇게 딱 여기에 통과하고 보니까
Mara baada ya kupita hapa
아, 이게 하나님 인도하셨구나.
nikagundua kumbe Mungu alikuwa ananiongoza yeye mwenyewe hivyo.
Bwana asifiwe. 하나님 인도하셨구나.
Kumbe Mungu alikuwa ananiongoza yeye mwenyewe.
감사하더라니까.
Nikamshukuru Mungu.
내가 이거 몰랐을 때는요,
Wakati sikufahamu kitu hichi, kwa sababu ya wazazi wangu nilikuwa nasema, kwa sababu ya wanafamilia wangu nilikuwa nasema, kwa sababu ya marafiki zangu nilikuwa nasema.
우리 부모 때문에, 우리 가족 때문에, 우리 친구 때문에. 이거 알고 나서 내 말이 바뀌어져 버렸어.
Mara baada ya kufahamu kitu hichi, maneno yangu yakabadilika.
하나님의 주권.
Mamlaka ya Mungu kumbe.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 벌써 창세전에 나를 택하신 거예요.
Kumbe Mungu tayari hata kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu alikwisha kunichagua Mungu.
그래서 나를 인도해 주신 거예요.
Ndio maana akaniongoza namna hiyo mpaka sasa.
할렐루야. 여기를 먼저 딱 가야 돼.
Lazima kwanza uongozwe kwenda huku mlima Kalvari.
그 말이 뭔 말입니까?
Maana yake ni nini?
요 성경 말씀을 가지고 여러분들이 이제 왜 나는 갈보리가 필요한지를 확인을 해라 이 말이야.
Ninyi hakikini kupitia maandiko haya, kwa nini mimi lazima niende Kalvari? Muhakiki.
알겠죠? 확인을 해, 말씀으로.
Kwa neno la Mungu hakiki.
야, 진짜 내 문제가 이거구나.
Kumbe kweli matatizo yangu mimi yalikuwa ni haya.
근데 진짜 그리스도가 필요하구나.
Kumbe kweli mimi ninamhitaji Kristo, nimekuwa nikimhitaji Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 이렇게 돼야 진짜 그리스도가 믿어진다 이 말이야.
Ukifikia hapo utaweza sasa kumwamini Kristo.
내가 그리스도가 필요 안 한대.
Mimi simhitaji Kristo, najikuta
나와 그리스도가 매칭이 안 돼.
kama simhitaji basi Kristo hawezi kumechi na mimi.
Bwana asifiwe. 근데 이걸 딱 야, 진짜 나는 그리스도가 필요한 사람이구나.
Lakini nikagundua kweli mimi ni mtu ambaye namhitaji Kristo kwa sababu ya haya matatizo hapa.
그리스도가 매칭이 딱 되는 거야.
Kristo akamechi na mimi na hali yangu.
할렐루야. 그때 역사 일어나는 거예요.
Wakati ule kazi za Mungu zinatokea.
그때 진짜 감사가 나와.
Wakati ule shukurani ya kweli inatokea.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 구원받았구나.
Kumbe mimi nimepata wokovu aisee.
내가 잃었던 생명을 찾았구나.
Nimepata uzima ambao ulikuwa umepotea kwangu kumbe.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면서 세상이 주지 못하는 기쁨이 싹 오는 거예요.
Furaha ambayo ulimwengu huu hauwezi kunipa inanijia wakati ule.
Bwana Yesu asifiwe. 생명 가진 자는 틀립니다.
Wenye uzima jamani huwa ni watu tofauti na wengine.
내 먼저 변화가 온다, 변화가.
Kwanza mimi napata mabadiliko kwanza.
내 안에 감사가 온다.
Ndani yangu shukurani inatokea yenyewe tu.
기쁨이 온다니까.
Furaha inakuja yenyewe tu.
Ingawa kuna matatizo mengi, 그런데 딱 이 기쁨 온다니까.
Ingawa matatizo ni mengi, lakini ile furaha inakuja yenyewe tu.
하나님이 살아계시구나.
Mungu kumbe yu hai.
Bwana Yesu asifiwe. 요걸 딱 도착하고
Ukishafika hapo sasa,
그 다음에 하나님이 딱 인도한다니까.
mara baada hapo Mungu anakuongoza tena
Mzeituni.
Mlima wa Mizeituni.
Bwana Yesu asifiwe. 예수님이 부활하셔서 제자들과 40일 동안 함께 하신 거예요.
Mara baada ya Yesu kufufuka, alikaa na wanafunzi wake kwa siku 40.
하나님의 나라가 뭔지, 하나님의 나라의 일이 뭔지를 말씀해 주신 거예요.
Akaelezea ufalme wa Mungu ni nini na kazi zinazohusu ufalme wa Mungu ni nini.
그리고 이 하나님의 나라를 위해서 해야 될 미션이 뭔지 이걸 예수님이 알려주신 거예요.
Na pia Yesu akajulisha missions ambazo wao walipaswa kuzifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 그게 뭡니까, 여러분?
Hizo ni nini sasa? Hicho ni nini?
하나님이 그리스도를 통해서 우리에게 주신 것,
Kitu ambacho Mungu ametupa sisi kupitia Kristo,
즉 우리가 가진 것,
kitu ambacho hivi tunacho sisi.
우리가 가지고 있는 것에 따라서 우리가 보이거든.
Unajua tunatazama kutokana na jinsi ambavyo tulivyo ndani yetu. Si ndio jamani?
그렇잖아요? 우리가 가지고 있는 뭔가에 따라서 우리가 말하게 되고 행동하게 되거든요.
Tunafanya matendo na kuongea kutokana na vile ambavyo tunavyo ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe. 성경 말씀 그냥 아는 게 아니고
Neno la Mungu sio tu kulifahamu kikawaida, hapana.
내 것이 돼야 돼.
Lazima neno la Mungu liwe la kwangu kweli kweli ndani ya moyo wangu.
할렐루야. 내 것이 돼야 돼.
Liwe la kwangu neno la Mungu.
Nilicho nacho ndicho nikupacho kwa jina la Yesu. 이렇게 되는 거예요. 내 것이 돼야 줄 수 있지.
Lazima kitu kiwe cha kwangu kwanza ndipo naweza kumpa mtu mwingine, si ndio?
그렇잖아요.
Sivyo?
그걸 예수님이 말씀하셔요.
Yesu alizungumza kitu hichi.
우리에게 주신 게 뭡니까?
Sasa nini ambacho ametupa sisi?
하나님이 우리에게 생명을 주셔서
Mungu ametupa sisi uzima.
우리의 신분이 바뀌어버렸어.
Cheo chetu kimebadilika.
하나님의 자녀가 된 거예요.
Tumekuwa watoto wa Mungu.
할렐루야. 하나님의 자녀라.
Tumekuwa watoto wa Mungu.
그리고 자, 우리가 하나님의 성전이라.
Alafu sisi tumekuwa hekalu la Mungu.
하나님의 성령이 생명으로 우리와 함께 하신 거예요.
Roho Mtakatifu wa Mungu kwa uzima wake yupo nasi pamoja nasi.
이걸 보고 성령 내주라 그래.
Tunaita Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu, ndani yangu.
우리와 함께 하시는 성령께서 우리를 세밀하게 인도해 주신다.
Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja na sisi anatuongoza sisi kwa usahihi kabisa.
세상이 주지 못하는 평안을 주신다.
Anatupa amani ambayo ulimwengu huu hauwezi kutupa.
그리고 우리는 자녀이기 때문에 아버지에게 이렇게 기도할 수 있는 이 권세가 있는 거예요.
Kwa sababu ni watoto, tuna mamlaka ya kumwomba Mungu kama baba yetu.
맞죠?
Si kweli jamani?
하나님 우리 아버지라.
Mungu ni baba yetu.
아버지에게 내가 요구할 수 있다니까?
Naweza kumdai na kumwomba baba, si ndio?
무엇이든지 내 이름으로 기도해라.
Ombeni lolote kwa jina langu, aliwaambia.
너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 무엇이든지 원하는 대로 구하라.
Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni lolote mtatendewa.
기도할 수 있다니까요.
Tunaweza kumuomba na kuambia.
하나님이 우리에게 이미 이 축복을 주셨는데
Tayari Mungu amekwisha kutupa sisi baraka hizi.
이게 내 것이 되고 이걸 사용해야 되는데 말이야.
Badala ya kufanya kuwa ya kwangu na kuanza kuitumia, badala ya kufurahia,
이걸 누려야 되는데 이게 있는 게 잘 모르니까
sababu sijui kitu kipo kwangu.
예수님이 제자들을 불러가지고 40일 동안 집중을 했다. 집중.
Yesu aliwaita wanafunzi wake akawa na umakini nao kwa siku 40.
Bwana Yesu asifiwe. 여러분들이 진짜요, 이 주일날에만 진짜 집중을 딱 해도 여러분들 살아납니다.
Ni hata mkiwa tuna umakini wa kutosha Jumapili tu, mnapona kweli, mnakuwa hai.
주일날 뭐 이야기 같은 거 많이 하지 말고
Msiongee maneno mengi Jumapili.
예배 드리고 이제 말씀 받잖아.
Mkija kwenye ibada mkipokea neno la Mungu, weka umakini wa kutosha kwa neno la Mungu hilo ambalo umelisikia.
그 말씀 집중해 보라니까. Bwana asifiwe. 이 신분이라.
Cheo chetu hicho.
그리고 우리에게 권세를 주셨다니까.
Lakini pia akatupa sisi mamlaka.
사단이 눈에 보이지 않지만 역사하고 있는 이 사단을 결박할 수 있는 권세를 주신 거예요.
Ingawa shetani yuko macho, yupo anafanya kazi, akatupa mamlaka ya kumfunga na kumshinda shetani.
그리고 우리가 배경이 있는데 이게 천국이라.
Background imetupa uwenyeji wetu, sisi ni wa mbinguni.
그래서 우리는 하늘에 계신 아버지께 기도하는 거예요.
Ndio tunaweza kumwomba Mungu Baba ambaye yupo kule mbinguni.
우리의 배경이 하늘이라니까.
Background yetu, wenyeji wetu sisi ni mbinguni.
우리는 이 세상에 살고 있지만은요,
Ingawa tunaishi jamani kwenye ulimwengu,
이 세상을 지배하고 있는 사단의 나라가 있어요.
ufalme wa shetani upo ambao unatawala ulimwengu.
그래서 우리 세상 이길 수가 없어.
Hatuwezi kushinda ulimwengu kwa hali ya kawaida.
그래서 하나님이 하나님의 나라의 이 배경을 우리에게 주신 거란 말이에요.
Ndio maana Mungu akatupa sisi background na uwenyeji wa mbinguni.
거기에 우리가 시민권이다.
Sisi ni raia wa ufalme wa mbinguni.
Bwana asifiwe. 하나님이 천사를 구원받은 사람을 도우라고 천사를 준 거예요.
Mungu aliumba malaika kwa ajili ya kuwasaidia wale waliopata wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. 구원받은 하나님의 자녀가 위기를 만난다든지
Mtoto wa Mungu amepata wokovu akikutana na hatari fulani, akikutana na magumu fulani,
어려움을 당한다든지 하나님이 천사를 보냅니다.
Mungu anatuma malaika pale kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe. 저때 우리 그 사모님이 애들을 태우고 그 노아 그 차 타고 저기 가다가 25톤 차하고 받쳤잖아.
Kuna kipindi mamissionari aliendesha hiyo Noah, alikuwa amepakia watoto wetu wengi pale, akagongwa na gari tani kama 20 25 pale.
저 언제 방고 저기 있잖아 저기.
Pale kibaoni pale.
그 TPC에서 나온 차하고 사모님이 그 차 못 보고 이렇게 가다가
Na gari kwa inaenda TPC, mamissionari akaona ile gari akagongwa.
그 히모 Remnant 애들 타고 있었지.
Remnant wa Himo wengi walikuwa wamepanda mule.
그 옆에 또 그 강이 있어.
Na sivyo tu pembeni yake kulikuwa kuna mto kabisa pale pembeni.
물이 엄청 많다니까.
Na maji yalikuwa mengi pale mtoni.
그래 막 팍 받쳐가지고 거기 빠졌으면 아마 다 죽었을 거야.
Akagongwa pale, kama wangetumbukia pale wangekufa wote wale.
그래서 참 너무 놀랐어요.
Lakini nikashangazwa sana.
그 노아차인데 그 별로 많이 안 부서졌어.
Ile gari ni Noah lakini hata haikuharibika sana.
근데 25톤 차가 부서졌더라고.
Lakini kashangaa gari hata ni 25 ndio ikavunjika.
근데 돈 물어줬다니까.
Tukawapa pesa.
그때 내가 깨달았어요.
Nikagundua wakati ule.
아, 하나님이 천사를 보내가 보호해 주셨고.
Kumbe Mungu alimtuma malaika akatulinda.
이건 내 믿음입니다.
Hii ni imani yangu.
마귀도 천사였습니다.
Jamani, hata Ibilisi alikuwa malaika.
귀신도 천사였어요.
Hata mapepo yalikuwa malaika.
Bwana asifiwe. 그리고 하나님이 우리에게 땅끝까지 증인이 될 수밖에 없는 이 신분을 주시다.
Mungu ametupa cheo cha kuwa mashahidi mpaka mwisho wa nchi.
요게 확인이 되고 이게 이제 누려져야 되는 거예요.
Ni hakika kitu hichi, halafu niweze kufurahia kitu hichi, ufalme wa Mungu.
하나님의 나라. 이게 모든 축복이라니까.
Hii ni baraka zote kwangu kitu hichi.
이미 하나님 우리에게 주신 축복이라.
Tayari ni baraka ambazo Mungu amekwisha kunipa mimi.
요걸 그냥 아는 게 아니고
Sasa nisiwe tu nafahamu kwa kufahamu tu kawaida.
믿어지고 내 것이 돼야 돼.
Niamini, halafu nifanye kitu hichi kuwa cha kwangu.
Bwana asifiwe. 그래서 딱 요 성경 구절 있잖아요. 이거 써보시기 바랍니다.
Kwa maandiko haya nimeandika hapa Biblia. Jaribuni kuandika,
그리고 또 관리를 해.
alafu karirini
Bwana asifiwe. 내 것이 될 수 있도록 하나님 앞에 기도하면서.
ili niweze kuyafanya kuwa ya kwangu mimi, huku nikimwomba Mungu mbele zake.
이게 보좌의 축복이라.
Hizi ndizo baraka za kiti cha enzi cha Mungu.
이게 보좌의 능력이라.
Huu ndio uwezo wa kiti cha enzi cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 요게 딱 내 것이 되고 내가 해야 될 미션,
Zikiwa za kwangu, mission ambayo mimi napaswa kuifanya wakati ule
하나님 나라를 위해서
kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
이 사람이 세상으로 나가서 이제는 선교사의 일을 해야 돼요.
Huyu mtu akienda kwenye ulimwengu huko, anaenda kule kama missionary, anaenda kufanya kazi ya umisheni.
요렇게 딱 된 사람 어디로 가느냐?
Mtu ambaye amefikia hapa anaenda wapi? Anaongozwa wapi?
다락방.
Mark's Upper Room, chumba cha orofani cha Marko.
하나님 요렇게 이제 우바오와 무엘레케오를 딱 보여준단 말이에요.
Mungu anatuonyesha namna hiyo kupitia ubao wa mwelekeo.
Bwana asifiwe. 요거를 계속 누리잖아요.
Ukiendelea kufurahia kitu hichi,
요걸 이제 누리는 체질이 됐어.
sasa hivi ukiwa na tabia ya kufurahia kitu hichi sasa,
그러면 이 사람이 가는 곳에 하나님의 성령이 역사하십니다.
kila mahali anapokwenda mtu ana hii, Mungu anafanya kazi kwa Roho Mtakatifu.
성령 하나님이 이 사람 가는 곳에 역사를 하시는 거예요.
Mungu Roho Mtakatifu anafanya kazi na huyo mtu popote pale atakapokwenda sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
내 형편과 수준과는 상관없이
bila kujalisha hali yangu na kiwango changu.
요 딱 통과한 사람이 가는 모든 곳에 하나님이 역사하신단 말이에요.
Mtu ambaye amepita hizi hatua, Mungu anafanya kazi na yeye kila mahali.
Bwana asifiwe. 그러면서 문이 열려.
Kwa namna hiyo milango inafunguliwa.
전도문이 열리는 거예요. 전도문이.
Mlango wa uinjilishaji unafunguliwa, wa uinjilisti.
전도문이 열리면서 모든 축복의 문이 다 열려.
Wakati mlango wa uinjilisti unafunguka, wakati ule milango mingine yote ya baraka inafunguka pamoja na ule mlango.
Bwana Yesu asifiwe. 이번에 우리가 캠프 하면서 우리 이거 본 거예요. 이거.
Kipindi hiki, wakati wa kempu hii, tumeona kitu hiki, tumehakiki.
계속 이거 하고 있는데
Tulikuwa tunafanya tu kitu hiki bila kukoma.
가는 데마다 성령 역사하시더라니까.
Kila tulipokwenda Roho Mtakatifu amefanya kazi.
근데 문이 열려.
Milango imefunguliwa.
키고마를 갔는데 말입니다.
Tumeenda kule Kigoma.
키고마에 부룬디 대사관이 있더라고.
Kuna ubalozi wa Burundi pale Kigoma.
그 대사님이 마음문 열려가지고 예수님을 영접한 거예요.
Yule balozi akafungua mlango wa moyo wake akampokea Yesu pale.
그래서 내가 바로 부룬디 대통령을 좀 만나고 싶다 이렇게 이야기하려고 하다가
Nitaka nimwambie naomba nikutane na rais wa Burundi, katikati ya kutaka kumwambia hivyo
교육부 장관을 좀 만나고 싶다.
nikamwambia basi naomba unikutanishe kwanza na waziri wa elimu wa Burundi.
만나게 해주겠다고.
Akaniambia nitakukutanisha naye.
근데 이 사람이 복음을 받고 나오는데 그 마당에 부룬디 사람이 한 120명 모여있더라니까.
Lakini huyu mtu amepokea injili. Tumetoka pale ofisini kwake, tumetoka pale nje uwani, watu kama 120 wa Burundi wamekaa pale.
망고나무가 큰 게 있는데 그 망고나무 밑에 딱 줄지어 앉아 있더라니까.
Chini ya mwembe mmoja mkubwa pale wamejipanga kabisa na mstari wamekaa.
내가 그거 좋아하거든요.
Mimi napenda mambo hayo.
딱 말씀드리면 딱 잘 앉아 있어야 되잖아.
Watu hilo sio la Mungu, lazima wao wamekaa vizuri kwanza.
Bwana asifiwe. 망고나무 밑에 줄 딱 맞춰가지고 이렇게 딱 앉아 있더라니까.
Wamekaa vizuri chini ya mwembe tena kwa mistari kabisa.
근데 놀라운 거는 대사님이 자기한테 이야기한 그걸 이 사람들한테 이야기해 주라는 거야.
Lakini cha kushangaza zaidi, balozi akaniambia yale ulioniambia mimi naomba uambie na hawa hapa.
그 사람들이 부룬디에 살고 있는 사람들인데 지금 회의하려고 왔어요. 회의하려고.
Ni wa Burundi ambao wanaishi pale Kigoma, wapo pale kwa ajili ya kikao pale.
야, 거기서 예수가 그리스도다.
Kule nikawaambia Yesu ndiye Kristo.
그 탕가니카 호수 있잖아.
Lile ziwa Tanganyika pale.
쿠해 봐라.
Kuhe angalieni hawa.
음계북화 봐라.
Hebu angalieni migebuka wa hapa.
물에 살아야 된다.
Lazima waishi majini hawa.
니들 지금 그늘하고 있는 망고나무 봐라.
Ni sasa hivi angalieni huu mti wa mwembe ambao mmekaa kwenye kivuli chake hapo chini.
망고가 막 주렁주렁 열려 있는 거야.
Maembe yako pale yameninginia yanang'aa.
땅에 박혀 있어야 된다.
Kwa sababu mwe tu ardhini, huu mti umekaa ardhini, ndio maana kwa namna hiyo matunda yanaweza kutokea.
그래야 열매를 맺을 수 있다. 이야, 너무 좋더라니까. 그래, 싹 다 영접했어요.
Wote wakampokea Yesu.
그래, 그 다음날 말씀 더 계속 듣고 싶은 사람은 세레스틴 목사 교회로 와라.
Siku iliyofuata nikamwambia wale ambao mnataka kuendelea kusikia neno la Mungu zaidi, kesho njooni kwenye kanisa la Mchungaji Celestini.
그래서 거기 모아놓고 또 복음 전하고.
Wakusanyika pale, tukawaelezea tena injili siku ya pili.
세레스틴 목사가 막 입이 요게 귀에 걸렸어요. 이게.
Mdomo wa Mchungaji Celestini ukafika mpaka sikioni huko.
지금 전부 다 교회 하나 살아버렸다니까.
Kanisa hao wote wamekuja kanisani kwake sasa.
야, 근데 여기서 끝이 아니야.
Lakini huu haukuwa mwisho.
키코라라는 방송국 있잖아요.
Kuna radio station inaitwa Kikora Radio.
라디오. 그 데오라는 사장이 있어요.
Kuna mkurugenzi wa radio anaitwa Deo, Mr. Deo.
이 사람이 계속 우리 따라다니면서 말씀을 듣더라고.
Akawa anatufuata fuata, anasikia neno la Mungu kwa makini huyu mtu.
이 사람이 부룬디 사람이거든.
Huyu ni Mburundi
근데 이 사람이 박사야.
lakini ni PhD.
그리고 그 방송국 하는데 직원도 되게 많아.
Na ana wafanyakazi wake wengi pale kwenye ofisi yake ya radio pale.
직원 하면 아가씨는 프랑스에서 왔더라고.
Sasa hivi kuna binti ambaye yuko pale ametoka Ufaransa pale ofisini kwake anasoma.
그러면 아이고 이쁘더라니까.
Aisee, alikuwa mrembo.
그래서 내가 Bonjour 이랬지. Bonjour.
Nikamwambia bonjour Kifaransa.
그리고 merci beaucoup 이랬지.
Akaniambia merci beaucoup.
내가 프랑스 좀 합니다.
Mimi najua kuongea Kifaransa kidogo.
근데 이 데오라는 사람이 부룬디 사람인데 스와힐리도 잘하고 키부룬디도 하고 French도 하고 영어도 잘하는 거예요.
Lakini huyu Mr. Deo ingawa ni Mburundi anaongea Kiburundi vizuri, Kiswahili vizuri, Kifaransa vizuri na Kiingereza vizuri.
그 자기 방송국 가지고 있고.
Anasema neno la Mungu vizuri.
근데 이 사람이 내 말씀을 듣더만은 내 제자가 되고 싶다는 거야.
Aliposikia neno la Mungu akasema, missionary, natamani kuwa mwanafunzi wako.
아니 내가 이렇게 여기 20년 동안 있어 내 제자가 되고 싶다는 사람 내가 또 처음 봤네.
Nimekuwa Tanzania kwa miaka 20, kwa mara ya kwanza mtu ananiambia natamani yeye kuwa mwanafunzi wangu.
왜 제자가 싶으신데 물어보는 거예요.
Nikamuuliza kwa nini unataka kuwa mwanafunzi wangu?
아, 선교사님처럼 이렇게 사람들을 살리는 사람이 되고 싶다는 거야.
Akaniambia mimi natamani niwe kama wewe, mtu anayeokoa watu wengine namna hiyo.
그래, 내가 허락했다니까?
Nikamruhusu, nikamwambia sawa, utakuwa mwanafunzi wangu.
그러면서 내 메시지 줬지.
Nikampa message.
Nifuateni.
Nikamwambia nifuate.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakufanya mvuvi wa watu.
Nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
딱 이야기하고 말이야.
Nikamwambia hivyo moja kwa moja.
그냥 하는 게 아니야, 이 사람.
Sio tu kufanya mambo, sio mambo haya yatokee tu.
돈도 많은 사람이야.
Ni mtu mwenye pesa nyingi huyu.
자기 가족들이 다 벨지움에 있어.
Wanafamilia wake wote wanaishi Ubelgiji.
근데 왜 내 제자가 되고 싶다니?
Lakini kwa nini unataka kuwa mwanafunzi wangu?
성령 역사하시니까.
Roho Mtakatifu anafanya kazi, ndio maana
Bwana Yesu asifiwe. 그래가지고요, 자기 그 방송국 거기에 우리가 지금 이 녹음시키고 있는 이거 있잖아. 이거 보내주면은 자기가 그 방송 다 해주겠다는 거야.
sasa hivi ameruhusu aya ambayo tuna yahubiri hapa, tukimtumia kwenye redio yake pale atayarusha.
난리 났어.
Mambo yametokea kwenye hatari.
그리고 이 선교사님 말씀을 계속해서 듣고 싶은데
Hapa amesema anatamani kuendelea kusikiza neno la Mungu kutoka kwa missionary.
온라인으로 줌 온라인으로 거기서 자기 사무실에서 그거 딱 만들어가지고
Ana ofisi yake pale, amesema atatengeneza uwasikie kupitia Zoom kwa njia ya mtandao online.
내가 콘텐츠를 보내주면 거기서 계속 그 사람도 듣겠다는 거야.
Anasema nikimtumia content yaliyomo wataendelea kusikiliza pale ofisini bila kukoma.
할렐루야. 얼마나 감사한지.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kukubwa namna gani?
내가 이거 조금 알고 요거 조금 누리고 있는데
Mimi nikifahamu tu kitu kidogo, alafu nikifurahi tu kitu kidogo,
Bwana asifiwe. 가는 곳마다 성령이 역사해버리는 거야, 이게.
kila napokwenda Roho Mtakatifu anafanya kazi.
그러면서 문이 열려버려.
Milango inafunguliwa huko.
문이 하나만 열린 게 아니라 많은 문이 열려.
Sio mlango mmoja, mingi doors.
전도사 한 명이 저 콩고에서 와가지고 말이에요.
Kuna mwinjilisti mmoja ametoka Kongo yuko pale.
완전히 이 말씀 듣고 충격받아가지고
Amesikia neno la Mungu likapata mshtuko yule mama.
RU에서 훈련받고 싶다고.
Anatamani kuja Rayo kupata mafunzo kutoka Kongo.
아, 그래서 콩고가 열려.
Kongo.
할렐루야. 그러면서 말씀이 성취되는 거예요.
Kwa hiyo neno la Mungu linakwenda kutimia, utimizo wa neno la Mungu.
하나님의 말씀이 성취돼요.
Neno la Mungu linatimia.
할렐루야. 그러면서 제자가
Kwa maana hiyo wanafunzi wanatokea.
딱 일어나는 거예요.
Mwanafunzi yupo.
하나님이 제자를 딱 숨기란 거예요.
Mungu amemficha mwanafunzi mahali.
이 제자가 딱 일어나는 거예요.
Huyu mwanafunzi wakati ule anainuka.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면서 현장이 살아나.
Kwa hiyo shamba la Bwana linapona, linakuwa hai.
모였을 때든지 집에 있을 때든지
Aidha ulipokuwa nyumbani, aidha ulipokuwa wamekusanyika.
예수는 그리스도라고 말하기를 쉬지 않고
Hawakuacha kusema kwamba Yesu ndiyo Kristo, walidumu katika hilo.
기도하기를 쉬지 않느니라.
Hawakuacha kusali na kuomba.
그래서 이제는 막 이 여러분들이 월요일부터 토요일까지 저 막 어디 체케레니, 음타쿠자, 지탱게니, 굴레와피, 소웨토, 히모, 마랑구, Bwana asifiwe. 말씀 운동이 막 이래. 예수는 그리스도다.
Lazima harakati za neno la Mungu zitokee kwamba Yesu ndiyo Kristo maeneo yote hayo ambayo nimeyataja.
진짜 기도
Kweli maombi yatokee.
이걸 누리고 힘을 얻고 하나님이 또 사람들을 붙여준다니까.
Ufurahie maombi. Upate nguvu. Mungu anakutanisha na watu wakati ule.
이 하라카티가 일어나야 돼, 이게.
Lazima hizi harakati zitokee.
Bwana Yesu asifiwe. 누가 해야 되느냐?
Nani anapaswa kufanya kitu hichi?
하나님.
Mungu afanye yeye, sio sisi.
그게 이 방고란 말이야.
Hili ndio bango na ndio ubao wa mwongozo huu.
할렐루야. 이거 하나님이 하신다. 내가 상관이 없어.
Sio mimi, haya mambo hayahusishi na mimi, Mungu lazima afanye yeye.
되어지는 거야. 되어지는 거야.
Mambo yatatokea mwenyewe, yatokee mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. 결론.
Hitimisho.
근본 문제가 해결되는 mwelekeo로 가야 된다.
Lazima niende kwenye mwelekeo ambao kwa huo matatizo yangu ya asili yatakwenda kusuluhishwa.
이게 해결이 안 되시면 우리 절대로 안 되는 거예요, 이게.
Matatizo ya asili kama hayajasuluhishwa, kamwe siwezi kupata suluhisho la mengine yote.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 모든 응답이 올 수밖에 없는 영적인 엔진을 만들어야 된다.
Lazima tutengeneze injini ya kiroho ambayo kwa hiyo majibu yote yatakuwa hayana budi bali kunijia.
이게 기본 시스템이라.
Hii inatakiwa uwe mfumo ambao ni wa kawaida.
엔진이 있어야 되는 거예요, 이게.
Lazima kuwepo na injini ya kiroho ikizunguka ndani yangu.
영적 엔진이. 하나님이 주셨다니까?
Mungu amenipa kitu hichi.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 이제는 하나님이 원하시는 그런 미션을 이루는 삶을 우리가 살아야 됩니다.
Mara baada ya hapo tuishi maisha kutimiliza mission ambazo Mungu anazitaka kwenye maisha yetu.
그러다가 하나님을 부르시잖아요.
Katikati ya hapo Mungu akituita
할렐루야 하고 가는 거예요.
tunasema haleluya, tunakwenda mbele zake.
하나님 감사합니다.
Mungu ninakushukuru.
이 아프리카 선교교회 모든 성도들이 정말 이 축복 속에서 여정을 갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서.
Mungu abariki na kuongoza washirika wote wa Africa Mission Church kuingia kwenye safari ya agano na baraka hizi.
갈보리 감람산을 통과하고 하나님께서 함께 하시는 사도행전적인 역사 속에서 아프리카 살리고 전 세계 살리는 주역들 되게 하옵소서.
Tena Mungu akwe atenda kazi kwenda kuokoa Afrika mara baada ya kupita mlima Kalvari na mlima wa Mizeituni.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.
Mungu awabariki.